Hakielezeki Jehova Shama.
Ni nani awezaye kuyatambua mawazo ya Mungu? Ni nani awezaye kuyatambua mawazo ya Mungu? Tena ni nani awezaye kujua ushauri wake Mungu? Tena ni nani awezaye kujua ushauri wake Mungu? Ni nani?
Ni nani? Ni nani?
Ni nani? Acheni tumwimbie Mungu kwa miungu, acheni tumwimbie Mungu milele. Yeye ni Mungu tu, habadiliki milele. Basi kwa sababu hiyo tunathubutu kusema basi, kwa sababu hiyo tunathubutu kusema huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu, hafananishwi na mwanadamu yeyote. Milele yote atabaki kuwa Mungu. Huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu, hafananishwi na mwanadamu yeyote. Milele yote atabaki kuwa Mungu. Basi kwa sababu hiyo tunathubutu kusema basi, kwa sababu hiyo tunathubutu kusema huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu, hafananishwi na mwanadamu yeyote. Milele yote atabaki kuwa Mungu.
Nachotaka nikuambie ni kitu gani? Nilianza kuomba kwa habari ya nyota. Na nilipoanza kuzungumza kwa habari ya nyota, Mungu akaanza kunifundisha kwa habari hii na akanituma nije nikufundishe habari hii. Anaponifundisha mimi, lengo lake nije kucheua kwako, ili yale aliyoyafanya kwangu akayafanye zaidi ya jinsi alivyoyafanya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niko mahali hapa kukuelekeza kwa kifupi sana kwa habari ya somo hili la nyota. Sitakuwa na maneno mengi sana. Alafu baada ya hapo tutaenda kuzisafisha nyota zetu. Na ndio maana nakwambia tunaenda kushiriki wote damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mstari hatutausoma, siko nao hapa, lakini maandiko yanasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema wanataja magari na farasi, anamaanisha kuna vitu wanavyovitumainia katika mapambano yao. Anapozungumza kwa habari ya kutaja magari na farasi, anazungumza vifaa wanavyovitumia wanapoenda vitani. Wanatumia magari kuwafukuza adui zao, wanatumia farasi kuwakimbiza adui zao. Lakini sisi tutatumia jina la Bwana Mungu wetu, nasi tutaenda kutiisha katika taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu chako kwenye Mathayo sura ile ya pili, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 15. Yaani kama vile namuona Mungu anavyoenda kupindua meza mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Mungu mahali hapa kutenda miujiza katika maisha yetu, ili tutoke tukiwa tuna ushuhuda ya kuwa tangu tulipokuwa vijana hata sasa tumezeeka, hatujamuona Mungu akimwacha mwenye haki wake. Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza, kwa muda wako tutaenda kusoma hadi ule wa 15, lakini nitasoma kwa kukata kidogo ili tuweze kuimaliza hii ibada yetu mapema iwezekanavyo. Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Tutaishia hapo kwanza. Maandiko yanaposema kwa habari ya mamajusi, yanazungumza kwa habari ya wataalamu wa nyota. Wengine wanawaita wachawi, lakini hawa ni wataalamu wanao uwezo wa kusoma nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka fulani nikiwa kazini, tulikuwa tuko Makete, tukakutana na Kijana mmoja wa Kijerumani ambaye alikuwa anasomea mambo ya utaalamu wa nyota. Ilikuwa ni mwaka 2018. Yule bwana akaanza akawa anatuonyesha nyota. Anatuambia unaiona ile pale nyota. Sasa manyota ni mengi. Anambia ile pale unaiona ile inakuwa inang'ang'aa inafanya hivi. Unafika stage unamuitikia tu unambia anakuambia ile inamaanisha kitu fulani kitu fulani. Yaani tulikaa naye kama wiki nzima, lakini sikuwahi kuelewa chochote wala nyota aliyokuwa anaionyesha sikuweza kuifahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wako watu ambao ni wataalamu wa nyota, wanasomea elimu kwa habari ya nyota. Akiona nyota ana uwezo wa kujua ile nyota inaashiria nini, ile nyota imebeba kitu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanatuambia kwa habari ya hawa wataalamu wa nyota, na ukisoma hii story utawaona hawa watu walikuwa wanakadiriwa kutokea Irani au Babylon, na walikuwa ni watu wa taifa jingine kabisa, sio wana wa Israeli. Maandiko matakatifu yanasema wakati Yesu anazaliwa waliiona nyota kutoka huko kwao walikokuwa, na walipoitazama ile nyota, ile nyota ikatengeneza, ikatoa taarifa kwa habari ya huyo mtoto aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika taarifa za ile nyota, taarifa iliyoitoa kwao ni kwamba huyu aliyezaliwa ni mtawala, ni mfalme wa Wayahudi. Lakini pia ikawaeleza kwa habari ya location ya kwamba anapatikana mahali gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakatoka hawa watu wakaenda kutafuta kibali, wakaenda kutafuta baraka kwa huyo mfalme ambaye amezaliwa Uyahudi. Na walipoanza safari, walipotoka, walipofika Bethlehem, walipofika Yerusalemu, maandiko yanasema wakafika Yerusalemu. Na walipofika Yerusalemu ndipo habari ya neno hili linapoanzia. Anasema ya kwamba wakaanza kutafuta, wakaanza kuuliza ya kwamba yuko wapi mtoto aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake tangu mbali. Yuko mfalme aliyezaliwa katika mji huu wa Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanapoeleza kwa habari ya maswali waliokuwa wakiuliza, ndipo Roho Mtakatifu na mimi akaanza kuniuliza maswali. Huko walikotoka kote hawakuuliza swali ya kwamba yuko wapi mtoto aliyezaliwa, kwa sababu walikuwa wakifuata ile nyota na ilikuwa iking'aa ikiwa iko peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa walipofika Yerusalemu, nyota ya mtoto Yesu ikapotea ghafla. Ndicho kitu ambacho nataka ujifunze kwa siku hii ya leo. Walipoingia katika mji wa Yerusalemu, wakaanza kuhangaika, wakaanza kumtafuta huyu aliyezaliwa, wakaanza kujiuliza maswali, mbona hatuioni nyota ya mtoto aliyezaliwa? Maana mtoto aliyezaliwa ni mfalme. Kwa hiyo tunatafuta, hatuioni hii nyota. Walipoendelea kuulizana, wakaiona nyota ya mfalme Herode. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia kitu hapa. Kuna mahali ambapo Mungu ametuweka, lakini katika position alizotuweka wako watu ambao wametutangulia, wana nyota zilizo kali kuliko za kwetu. Kwa hiyo watu wanaweza wakatoka mbali waliko, wanatafuta mtu mwenye sifa za kwako ili waweze kufanya naye kazi, lakini wanapotafuta na kusogea kwenye hilo eneo, wanakutana na watu ambao wana nyota zinazong'aa kuliko za kwako. Ghafla nyota yako inafifia, hawaioni tena ile nyota ambayo walikuwa wakiona hapo mwanzo. Biashara yako ilikuwa inapata kibali, ukifungua unauza vizuri, lakini ghafla biashara imenyamaza, biashara imekufa, haizalishi tena kama ilivyokuwa ikizalisha mwanzoni. Kuna nyota nyingine ambayo imetokea, ambayo ina nguvu kuliko nyota ya kwako, na watu wanaanza kuiangalia hiyo nyota na kuifuata, lakini ndani ya mioyo yao wakijiuliza, watu hao wakawa wakijiuliza ya kwamba ni sawa, huyu mfalme naye anayo nyota yake, lakini hii nyota tunayoiona, mbona tuliona nyota ya mtoto mdogo na huyu mnayetuonyesha ni mtu mzima? Bwana Yesu atusaidie sana. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba Herode pamoja na kwamba nyota yake iling'aa, lakini watu hawa hawakukubali kuweza kutoa vitu walivyokuwa navyo, kwa sababu walijua maelekezo ya ile nyota ya kwamba huyu aliyezaliwa ni mtoto mdogo, huyu ambaye mfalme tunamsema ni mtoto mdogo ambaye yuko katika ile eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma hapo story utaona akawaita makuhani. Makuhani wakaanza kutafuta habari, wakawaeleza ya kwamba ni kweli imeandikwa huyu mtoto atazaliwa katika mji huu, lakini hata sisi hatujaiona hiyo nyota. Viko vitu ambavyo hata kuhani wako anaweza asivione katika maisha yako.
Lakini Mungu aonaye sirini anaviona katika maisha yako. Viko vitu ambavyo hakuna mtu anaweza akamwelezea Herode ya kwamba huyu mtu yuko mahali gani, isipokuwa ni wale ambao wana uwezo wa kuisoma ile nyota ndio wenye uwezo wa kujua huyu mtu yuko mahali gani. Wakamwambia mfalme, ni kweli kabisa, ndivyo jinsi ilivyo, imeandikwa atazaliwa katika Bethlehem. Kwa hiyo ni kweli kabisa yuko mtoto, ikiwezekana amezaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati Roho Mtakatifu akinifundisha hii habari, akaniambia haya maneno. Akasema hivi, kuna watu ambao walikuwa wakija katika maisha yako, Mungu amewatoa mbali waje katika maisha yako, wamebeba vitu vya thamani kwa ajili ya maisha yako, lakini wamefika eneo njiani, wamekutana na mtu mwenye nyota iliyo kali kuliko ya kwako, na nyota yako ghafla ikazima, na yule mtu akataka kuchukua baraka ambazo Mungu alikuwa ameziandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo watu hawa ambao Mungu aliwatuma waende kwa Yesu Kristo, na tutaona hapa mbele ni kwa nini walitumwa wapeleke zile zawadi. Walipotumwa wapeleke zile zawadi kwa Yesu Kristo, walikutana na kizuizi njiani, walikutana na nyota inayong'aa zaidi ya Yesu Kristo njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuhangaika kwao, Mungu saidia. Haisemi Biblia kwamba walikaa siku ngapi kwa Herode, lakini ikafika mahali Herode akaamua kuwaruhusu. Akawaambia, sasa hawa wanachokisema makuhani ya kwamba amezaliwa huyu mtoto atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi, basi shikeni njia muende Bethlehem. Maandiko yanasema walipotoka nje ya mji kidogo, wakaiona ile nyota tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Walipotoka nje ya mji kidogo, wakaiona ile nyota tena, wakafurahi sana kwa kuwa wameipata tena ile nyota ambayo Mungu alikuwa amewaonyesha. Ni Mungu anatuambia siku hii ya leo ya kwamba yuko mtu mahali njiani mwenye nyota kali kuliko ya kwako. Na mambo haya yako katika ulimwengu wa roho. Ghafla utashangaa kibali chako kinapotea bila wewe kujua. Kumbe yuko mtu mjanja mahali fulani ameenda kukamata nyota ya kwako, ameenda kufisha kila nyota katika lile eneo. Ukiona uchaguzi unafanyika sehemu na mtu anapata kura nyingi kuliko wengine, sio kama tu ametoa fedha za kuhonga, isipokuwa amefanya namna ya kufisha nyota za watu wengine wasionekane. Maana hata kama ukinipa milioni 10, lakini ndani ya moyo wangu nikisema nitaenda kumpigia kura mtu fulani, huwezi ukanibadilisha kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba watu wananyamazisha nyota za watu wengine. Na wanaponyamazisha nyota za watu wengine, automatically wao ndo wanaanza kuonekana kuliko wao. Kwa hiyo Mungu anapofunua habari hii, anataka tuanze kutembea kwenye viwango vingine. Anataka tuanze kumiliki vile vitu ambavyo alikusudia katika maisha yetu, lakini shetani akajipenyeza njiani ili kuweza kuondoa kile kitu na kukifanya kuwa cha kwake. Maandiko matakatifu yanasema walipotoka nje ya mji wakaiona ile nyota tena. Na walipoiona ile nyota wakasogea mbele, wakaifuata ile nyota, wakafika mpaka katika nyumba ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Na mimi nakuombea katika siku hii ya leo, kama kuna namna yoyote ile baraka yako ilikuwa imezuiliwa njiani, kama kuna namna yoyote nyota yako ilikuwa imenyamazishwa na mtu, siku hii ya leo nyota yako inaenda kusafishwa. Wale watu waliokuwa wakufuate na tunu na uvumba na manemane watakufuata mahali ulipo mpaka kwenye chumba ulichopo. Watatoa kila kitu ambacho Mungu aliwaagiza kwenda kukitoa. Na kama wameshikiliwa mahali, hivyo vitu walivyovibeba, tunamzuia huyo mtu asiweze kuvitumia. Tunamzuia huyo mtu asiweze kuvila kabla havijafika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mchumba wako sasa hivi tunavyozungumza ndo kamvalisha pete mtu sehemu, amekamata kawingu kake. Tunamtoa huko mahali aliko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wateja wako wako mahali, alafu wanakupa oda, wanakupa oda, wanapotea. Tunaenda kuwatoa huko aliko. Kama walipita nyumbani kwa kina Herode, basi Mungu aende akawatoe katika nyumba za kina Herode, wakasogee mbele hatua nyingine, ili waweze kutuona tena mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, Mungu hataki tutembee kama kondoo.
Ni Yesu peke yake ndiye aliyekuja kama kondoo. Lakini sisi hatupaswi kutembea kama kondoo. Tunatakiwa kumiliki kwa nguvu. Tunatakiwa kumiliki kwa vita, kwa kupambana. Mtumishi wa Mungu pale MC anasema ya kwamba alikutana na mtu ambaye ana jina kuliko yeye. Maandiko yanasema tutamiliki kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Anapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, usizani kwenda kule mbinguni. Hapana. Anapozungumza ufalme wa Mungu, anazungumza package ya Mungu kwa wanadamu. Huo ndio ufalme wa Mungu anaosema. Anasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Package ya maisha yako inatekwa kwa nguvu. Na moja ya nguvu iliyopo ni ya kumlaani kila mtu ambaye ameteka baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe Mkristo ambaye uko soft soft tu. Kila kitu unasema namwachia Mungu, namwachia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anatutaka tusiwe Wakristo soft. Anatutaka tuwe Wakristo ambao tuko harsh. Anatutaka tuwe Wakristo ambao tutauchachafya ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.